Mambo vipi? Sisi ni mabingwa. Mzimu yeye ni bingwa wa inaitwaje huko? So huku middleweight, huku heavyweight ni bingwa Mzimu, middleweight bingwa mimi. Bwana Mzimu, unajisikiaje kupata ushindi uanza kuchukua ubingwa huu?
Aisee, najisikia vizuri sana kiukweli, nakupongeza pia.
Asante sana.
Tuliahidiana huku na mimi nitashinda huku Kwa hiyo Mungu ametusaidia, tumefanya hivyo hivyo kama ilivyokuwa.
Tuliahidiana kabisa. Kama ilivyokuwa.
Kiukweli tumepambana sana, tumejituma na mimi nimejituma, tumeshinda. Kiukweli tumefanya vizuri, tumepambana.
Mungu ametujalia. Bana, mimi sina mengi, tunapenda kwa niaba ya Mzimu, kwa niaba yangu tunapenda kuwashukuru mashabiki zetu waliotutakia mema mpaka kufika hapa. Tukutane mashindano yajayo. Mimi naahidi nitachukua back to back middleweight. Sijui mwenzangu atafanyaje.
Mimi nachoahidi na gemu na mpinzani wangu namwahidi kitu kimoja, Nitampiga back to back, Yani nitampiga sana.
Ndio. Ndio. Sawa, safi.
Jipange, afanye mazoezi, niko vizuri na namsubiri muda wote, saa yote, nitampiga, yani nitampiga kama ngoma. Nitampiga.
Kamfunga Bedi.
Nimemfunga Bedi, mchezaji mzuri kiukweli, 6-3. Nimemfunga 6-3, amecheza vizuri game, lakini imekuwa bahati mbaya kwake, nimemfunga. Ila kuna mpinzani wangu mmoja tu.
Nani huyo?
Niseme kitu kimoja. Namtamani sana na nitampiga kama ngoma. Naomba elewe hicho kitu. Niko naye, yani nitampiga kama ngoma.
Mimi bwana nimeshinda kwa tatu. Labda niseme tu alianza mtu kupata moja, akaja mbili, fainali amepata tatu. Na hii ndo naanza mashindano yajayo nachukua, yanakuja tena nachukua, nachukua, nachukua.
Niko na Ashish Mela. Ashish Mela ameahidi atashinda.
Na Na Mzimu aliahidi, Tumechukua.
Akafanya hivyo hivyo. Mimi niahidi nitashinda.
Tukasema tutapiga picha pamoja. Na kweli tumepiga picha pamoja.
Kiukweli mpinzani wangu alisema mpinzani wangu. I say tampiga kama ngoma.
Poa.
Mashabiki zangu.
Asanteni sana.